Moyo wa kushuka. Anapiga, anaondoa. Jamani, nchi za Ulaya huko watu wamepukutika. Watu wanakufa. Watu wanakufa jamani huko Marekani wapi? Sisi Mungu ametuhurumia. Ndio imeanza kuibuka hii sijui fezi ya ngapi. Lakini lazima turudi kwenye magoti. Jamani, tusiporudi kwenye magoti ukitegemea akili utapukutika. Hakuna ujanja kwenye mambo haya. Taratibu za madaktari wafanye, lakini Mungu wetu ndio mponyaji na ndio mlinzi wa roho zetu. Sababu nyingine kwa nini Mungu anaachilia tauni duniani? Tauni ni kutimiza unabii. Yaani lazima unabii utimie. Unapoona Yesu alishasema jamani, huwezi ukazuia. Yesu yuko karibu kurudi. Sasa unataka kuzuia tauni maana yake nini? Ndio maana inabidi tuombe rehema. Yaani sisi tuponywe, tufunikwe. Lakini lazima unabii utimie. Luka 21:11. Nisomee hapo. Naenda kumalizia sasa hivi. Bado dakika zangu 15. Kutimiza unabii, sababu nyingine.
Luka Biblia inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
Na moja. Hiyo inazungumzia wakati wa dhiki kuu, lakini dalili sasa hivi, kwa sababu kabla ya kanisa kunyakuliwa, matetemeko tumeyasikia, tumeyazoea, njaa tumesikia, vitu vya kawaida tumesikia, magonjwa ya kuambukiza yasiyo na tiba pamoja na korona mahali mahali. Sasa unataka kuzuia unabii wa Yesu? Unabii lazima utimie. Kwa hiyo unapoona hivi, lazima ujiandae, uchangamke. Sema Yesu anarudi, hapa niishi maisha matakatifu jamani. Yesu anarudi. Yesu yuko karibu. Ndio maana umeona haya, lazima unabii utimie. Tauni mahali mahali. Sasa tauni ndio hii. Tutakaponyakuliwa ndio zaidi sasa Mungu ataachilia ghadhabu juu ya dunia. Kwa hiyo kama mkao wao tayari tayari. Watu wanapendelea kutenda dhambi, hawataki kutubu, kumrudia Mungu, Mungu anapiga. Walawi 26, 18 hadi 25. Nitasoma mistari michache tu. Nisome mstari wa 18 alafu na 25, lakini wewe andika. Walawi, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara 7 kwa ajili ya dhambi zenu. Mungu anazungumza na taifa la Israeli. Mungu anazungumza na taifa la Israeli. Anasema kama hamtaki kunisikiliza na kutenda, mimi nitawaadhibu mara 7. Sasa mstari 25 anasema nami nitaleta upanga juu yenu. Upanga ni vita utakaopatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaileta tauni kati yenu. Nitaileta tauni kati yenu, vita na majanga mbalimbali. Lakini anasema nami nitaileta tauni. Huyo ni Mungu. Ndio maana nimekwambia tauni ni silaha ya maangamizi juu ya watenda mabaya, iwe imetengenezwa au ile imeletwa. Mnanielewa jamani? Sasa ili iondoke hii tauni, lazima tunyenyekee. Jambo la tatu, sababu gani? Watu wamejaa dharau juu ya neno la Mungu. Wanategemea akili zao, elimu zao, fedha zao, hawamtaki Yesu. Ujue hili ni pigo la Mungu. Iliwe limetengenezwa, liwe imefanyeje, pigo hili, tauni hii haiondoki kwa dawa wala mbinu yote ya ujanja ujanja, inaondoka kwa toba. Huwezi kuzuia mapigo ya Mungu kwa utaalamu, ni lazima watu warudie Mungu. Hesabu 14 mstari wa 11 na 12. Nisomee hapo, naenda kumaliza sasa hivi ili hii dozi ingie sawa sawa.
Hesabu 14 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao.
Ishia hapo hapo. Yaani na maana hii hata inahusu hata na kanisa. Mtu aliyeokoka. Mnanielewa eh? Jamani.
Na kuondolea urithi wao. Yaani nazungumza kwa wote. Kwa hiyo tauni hii inapokuja ukae mkao mzuri wa kiroho. Musa alipoona hivyo, sasa nini kifanyike? Musa alipoona haya maneno mazito Mungu anasema, Musa aliamua kulia mbele za Mungu. Ndio tunachokwenda kukifanya. Musa alipoona atalipiga hili taifa hili na kuwaua watu wote, Musa alichokimbilia sio kitu kingine. Kama sasa hivi tunakimbilia chanjo, nenda kachanje, utajua mwenyewe. Nakwambia hivi, huwezi ukaondoa mauti. Huko wanaendelea huko. Na uzuri wa Tanzania imetoa hiari. Lakini sisi kama watu wa Mungu lazima uwe makini sana. Sikilizeni, hii ni mauti. Sasa Musa alichokifanya, jamani, alikimbilia kitu kingine. Musa aliamua kukimbilia hivi. Hebu sikiliza 14 mstari wa 17 hadi 20.
Biblia inasema, basi sasa nakusihi sana uwezo wa Bwana wangu na uwezo mkuu kama ulivyonena uliposema,
Soma mstari wa 19 kwa sababu ya muda.
nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
Musa alipoiona tauni inawaua watu kwa sababu ya manunguniko, hewa inawaua watu, Musa alichokimbilia akasema nakusihi toba. Na ndio maana lazima tuingie kwenye toba, kwa sababu bila toba tutapukutika. Lakini mimi sipukutiki. Yaani mimi ninaamua kutengeneza na Mungu, ndio maana naleta ujumbe huu. Lazima tuingie kwenye toba. Kwa hiyo tunapotangaza maombi, tuje tuombe toba. Sisi tuwakilisha nchi hii. Kama tulivyoomba mara kwa siku, tuliomba karibu mwezi mzima, tauni haikuwa. Hakuna mtu aliyekufa hata mmoja hapa kanisani. Hakuna. Kwa corona hakuna hapa. Hakuna, hatukuzika mtu hapa kanisani. Hata kwenye makanisa yetu. Lakini sasa hivi napata message za watu wengi wanazikwa. Ugonjwa huu hautegemea akili wala ujanja. Toba tu. Matokeo yake toba. Mstari wa 20, 14:20, tumalizie.
Bwana akasema,
Hesabu 14:20.
mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Mimi nimewasamehe baada ya toba. Musa baada ya kutambua kwamba tunaenda kupukutika, wanaenda kupukutika, akaamua kuingia kwenye maombi. Ndivyo tunavyotaka kufanya hivi. Tuingie kwenye maombi kwa pamoja. Ndio Mungu atatusamehe kwa ajili ya nchi yetu. Na Mungu akajibu. Kwa hiyo tauni kama hii corona itazuiliwa kwa toba na maombi na kuomba rehema. Kumbuka tulivyofunga wakati ule mwanzo, nishazungumza hiyo. Napomalizia, watu wasipotaka kutubu au kuacha dhambi, kumrudia Mungu, watakufa watu wengi sana. Na ndilo hilo ambalo nimeliona linakuja. Kwa hiyo mambo matatu ya msingi napomalizia, andika tu, nitaelezea. Mambo matatu yatakayokusaidia ili upone, uwe salama. Jambo la kwanza, lazima uishi maisha matakatifu. Kama umetenda dhambi, tubu. Ishi maisha matakatifu. Yaani kitakachokuponya wewe ni utakatifu, si vinginevyo. Na kama umetenda dhambi, tubu. Usirudie mpendwa. Usirudie. Usiwe mvivu na mambo ya Mungu. Jambo la pili, lazima tujazwe nguvu za Mungu. Sio kutubu tu. Unaweza kuwa mtakatifu alafu likakupata lile dudu lile. Nyang'ao, mimi naita nyang'ao, corona hii. Kutubu na kuwa mtakatifu haitoshelezi. Lazima